Au una mimba? Una mimba eh?
Ndiyo.
Mungu wangu. Ni ya nani?
Inatakiwa na wewe uwashe moto kama nilivyowasha mimi. Sasa leo tuishie hapa. Zoezi letu tutalifanya kesho. Acha nikapumzike, maana nimechoka sana. Ila kesho nitakufundisha kuwasha macho. Haya, sawa. Potea kama nilivyokufundisha. Hapana, umekosea, rudia tena.
Mimi huyo.
We Nasma,
Good morning.
we hivi una akili sawa sawa kweli? Kukufundisha uchawi jana tu, leo unakuja kunilaza makaburini hapa?
Vipi shangazi? Mbona umemind? Nilikuwa na testi mitambo tu. Wazungu wanasema hivi, nilikuwa nafanya homework.
Ama kweli we ni chizi. Kakaangu aliniambia ni chizi, na kweli chizi wa kutupa. Pumbavu wewe.
Hebu karibu chai.
Toa upumbavu wako wewe.
Shangazi.
Dada, unatoka wapi asubuhi asubuhi hii na miguu peku? Au hujalala ndani nini?
Hapana kaka, nimelala ndani. Saa 12 nimejihimu kwenda mazoezini. Si unajua tena kakangu, hii miili yetu hii mikubwa mikubwa hii, bila kuifanyia mazoezi inasumbua sana.
Saa 12 umeamka. Haya, umetokea wapi wakati mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani na aliyefungua ni mimi?
Kumbe mlango ulikuwa umefungwa. Aibu naona mie.
Aibu unaona wewe, si ndio? Dada, au kuna jambo fulani unataka kunificha?
Kakaangu, mie wa kukuficha wewe? Elewa tu nilikuwa mazoezini basi.
Kuna kitu nyuma ya pazia, lakini nitakijua tu.
Haya mwenzetu, karibu.
Mkuu, nimemkuta.
Yupo nikuitie. Kaka. Kaka.
Naam. 102.
Mkuu, nimekubali kuolewa na Pasa.
Chereko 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 chereko.
Na hayo ndiyo niliyokuwa ninayataka. Sasa wewe Martha, kuanzia sasa hivi unapaswa kukaa ndani kwa sababu wewe ni mke wa mtu mtarajiwa. Tabia ya kuzurura zurura ovyo, unaweza ukakutana na vijana wa mtaani, vijana wa kihuni, wakakutia mimba ukaja kutudhalilisha. Nadhani unaelewa.
Sawa mkuu.
Kunda, akundala.
Akunda akundara bana bakundana eshigeni baguhane ndoa na mila jose jafumana akunda akundara.
Kunda, akundala.
Akishindikani kitu hapa.
Mama kijacho wangu huyo.
Nani mama kijako? Hivi haujui kwamba mimi ni mke wa mtu mtarajiwa? Na hii iwe mara ya mwisho wewe kuja hapa.
Hivi Martha, unajisikia kweli unachoongea?
Nakisikia na nakirudia tena. Kuanzia leo iwe mwisho wewe kuja hapa nyumbani. Hivi mimi naweza kutembea na wewe? Mtu usiyekuwa na mbele wala nyuma.
Lakini kumbuka una kiumbe changu tumboni.
Kiumbe chako tumboni? Hivi wewe unajua nini kuhusu kiumbe? Au ni kiumbe gani unachokiongelea? Unataka nikupigie kelele za mwizi eh? Mwizi!
Basi basi basi. Naondoka.
Najiuliza ndo mwisho wa penzi langu, ona kama ni mapema. Baby no, bila wewe siwezi na unajua. Kwenye haya mapenzi utaniumbua, maana unajua mimi kwako ni mtoto na siwezi kabisa, unavyonisumbua nanipaga ma stress, yani unanikondesha baby, na kama penzi lingekwaga ni asari, nisingeruhusu hata ikaenda mbali, lakini kwangu limegeuka shubiri, na misi vingi, yani baby ni hatari.
Samehe sana Manjuani. Samahani.
Na kama nilikosa, ni bora ungenieleza my love, kuliko kunitesa.
Samahani Manjuani.
Adhabu uliyonipa mbaya, nalewa lewa, kisa penzi lako niko tilalila, nalewa lewa, ninalewa nalewa nalewa lewa, kisa penzi lako niko tilalila, nalewa lewa, minalewa nalewa. Oh, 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 oh. Labda ningeomba mara ngapi, sioni baby, kwani nilishafanywa mangapi? Bado nitawaza na nikiamini na kesho yangu bado, ila nahisi hauoni au sikii, yani ushanipa kisogo, kufanya malipizo kwako siwezi, katumi kwako ni mdogo, mara mwisho naona mgumu kwangu kupambana bado, na kama nilikosa bora ungenieleza my love, kuliko kunitesa. Adhabu ulionipa mbaya, nalewa lewa, kisa penzi lako niko tilalila, nalewa.
We 117. 117. Uko sawa kweli? Mbona sikuelewi?
Shangazi, huna cha kunishauri. Wanawake wote mpo sawa.
Wanawake wote tuko sawa au umechanganywa na mahusiano shangazi?
Ukikua utanielewa.
Mimi tena nikikuwa nitakuelewa. Na utu uzima wangu huu miaka 40 na uko mbele.
Shangazi, leo sipo sawa, naomba nikapumzike. Basi sawa shangazi.
We, si ulikuwa unaendea huku wewe?
Ibilisi alinipanda sangefanya nini?
Ibilisi tena? Kafuata nini huyo ibilisi?
Shangazi, ama kweli mwanamke ni kiumbe wa kwanza kukutana na shetani. Kumbe nilikuwa naenda hivi. Basi sawa shangazi, baadaye.
Mimi naona mkabidhi tu mzigo wake. Naona kila kitu kipo sawa.
Kila kitu kipo sawa, hakuna kitu chochote kilichoharibika.
Nikutakie safari njema. Karibu sana.
Nashukuru.
Ila wewe we noma.
Yaani yule pale yule ningempatia timing, ningemtongoza ili pesa tutumie wote zile.
Panjuani, pole sana rafiki yangu. Najua kwa sasa unapitia wakati mgumu sana katika maisha yako.
Wakati mgumu kivipi?
Mficha maradhi, umauti umuumbua.
Umauti umuumbua? Mbona sikuelewi? Alafu unajifanya unanijua sana.
Ndiyo nakujua. Wewe endelea kuficha. Uwe na siku njema.
Mbona huyu anaongea kama kuna kitu anajua? Au ndo ananidadisi? Itakuwa hivyo. Ila ameakanyaga. Siwezi kumwambia chochote kile. Mimi ndo Panjuani. Wengine wananiita Hit Crochet. Shombe shombe 117 hapa. Mzee wa mafuta. Mama mafuta.
Habari yako dokta? Dokta, sina kusalimia lakini. Wewe hivi huoni kama hapa ni hospitalini au?
Aya, toa mkono wako.
Nifuate ofisini.
Dokta, nini kinaendelea? Mbona sikuelewi? Na ile pesa tayari imeshakuja nao kwa ajili ya matibabu.
Pole sana. Nasikitika kukuambia kuwa mdogo wako
Amefanya nini mdogo wangu?
ametutoka. Namaanisha amefariki dunia.
Dokta, unasemaje?
Usitamani viatu vyangu ukivaa hutembei. Napiga goti na muomba Mungu, umekosea nisamehe. Huenda haya malipo yangu, Mungu Baba nisamehe. Au mzigo mzito kwangu, siwezi bila wewe. Usipofunzwa na wazazi, dunia itakufunza. Oh, nalia, nalia, nalia. Labda mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu bahati, mi sina ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu labda mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu bahati, mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu nipitie haya. Usipofunzwa na wazazi, dunia itakufunza. Oh, nalia, nalia, nalia. Labda mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu bahati, mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu labda mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu bahati, mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu nipitie haya.
Ah,